Kuanzia leo Mwanza imekuwa ni international airport. Tumeanza kurusha ndege moja kwa moja kutoka Mwanza kwenda Ulaya. Leo ndege itatua Amsterdam ikiwa na minofu ya samaki kutoka Mwanza. Na ninawaomba sana mtengeneze umoja wenu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara na mkoa wa Kagera. Samaki zikusanywe zibebwe kutoka hapa Mwanza. Na mimi sijalala, jana nimepokea quotation kwa ajili ya ndege ya mizigo. Tunafanya utaratibu ili tuwe na ndege yetu Air Tanzania ambayo ni ya mizigo. Tumeanza, haturudi nyuma. Alhamisi ndege hiyo iliyochukua nyama, iliyochukua minofu ya samaki leo, Alhamisi ya wiki ijayo itarudi. Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, tutakusanyika tena tushuhudie mara ya pili. Kwa hiyo wazalisha samaki wote endeleeni kuzalisha na tufanye mawasiliano ili sasa minofu inabebwa moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda Ulaya. Kama mnavyofahamu kwamba miaka 4 iliyopita tulianzisha ukarabati wa uwanja wa ndege wa Mwanza. Ukarabati huo ulienda pamoja na ujenzi wa chumba cha kuhifadhia mizigo ambayo ni fresh, nyama pamoja na samaki. Na hapa tuko hapa. Na hili eneo limejengwa kwa ajili ya ndege za mizigo kuja kupaki hapa na kupakia mizigo. Miaka 2 iliyopita Mheshimiwa Paulo Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda, alikuja hapa Tanzania akakutana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika mazungumzo yao walizungumzia miradi ambayo imetekelezwa katika hii miaka 5 ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika miradi hiyo wakakubaliana kwamba kuna umuhimu wa kuwa na ndege ya pamoja kwa ajili ya ubebaji wa mizigo kutoka Mwanza kupeleka Ulaya, kwa sababu sifa ya mkoa wa Mwanza kuna mbuzi wengi, kuna ng'ombe nyingi, lakini pia kuna uzalishaji mkubwa wa samaki. Yaliyotolewa na marais wetu sasa yamekamilika. Tumepokea ndege ya kwanza ambayo imetolewa na wenzetu wa Rwanda kwa ajili ya kubeba mizigo. Leo hii tumepakia tani 8 ya minofu ya samaki ambayo inakwenda Ulaya, inakwenda Amsterdam kupitia Ubelgiji. Kwa hiyo tumeanza rasmi kubeba minofu ya samaki, kubeba nyama kutoka Mwanza. Mwanza inakuwa international airport moja kwa moja kwenda Ulaya. Na kwa mujibu wa makubaliano yaliyopo na wazalisha samaki, leo hii tumepata kampuni moja tu ya kuzalisha samaki ambayo ndo imepakia tani 8. Lakini utaratibu uliopo ni kwamba Alhamisi ndege hii itarudi tena wiki ijayo. Na wakati huo imani yetu kwamba tutakuwa tumeshakuwa sasa tumeshawa organize wazalishaji wengi ili sasa mzigo uwe mkubwa. Mmeona pale nilikuwa nasoma yale maboksi ambayo yamehifadhi samaki. Sasa yameandikwa samaki hawa wamezalishwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hata ikiingia kwenye market kule watajua hawa samaki wametoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa niaba ya wanamwanza, mimi kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo wengine tumepata bahati ya kuiona siku ya leo. Tulisubiri kwa hamu sana. Lakini pili nimshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake na kwa kumshirikisha jirani yetu Rwanda kupitia Rais Paul Kagame. Maelekezo yalitoka na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Injinia Kamwelwe, utekelezaji wake ndio huu. Kwa tunapoona fursa kama hii imejitokeza, manake sisi tunachokiona tumewekewa wajibu mkubwa kama wanamwanza, na mimi niseme kwa maana ya wananchi wote wanaonisikiliza. Manake watu wanaweza kusema yale majengo tunaona airport yanatuhusu nini? Yanakuhusu kwa sababu leo mvuvi anayefanya biashara ya zana za uvuvi, anayejenga mitumbwi, dalali wa kawaida wa samaki, anayezalisha barafu, inamuongezea thamani kwenye biashara yake, na mwisho wa siku atapata ule mnyororo wa thamani ule utaguswa. Hata yule mamalishe anayepikia wafanyakazi wa viwandani Oda hizi zikishakuwa nyingi kwenda Ulaya, wenzetu wanaopeleka Ulaya wakapata faida kubwa, maana yake mwisho wa siku mahitaji yatakuwa makubwa, manake hata viwanda vitaajiri wananchi wetu wengi zaidi. Lakini sisi kama mkoa tunasema nini katika biashara hii? Kwa vyovyote halmashauri yetu kwa mfano ya manispaa Ilemela kuna ushuru itapata, TRA kuna kodi watakusanya, ajira zitapatikana, lakini vile vile ule thamani tu kwenye mji wetu, mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa, na kwa maana hiyo uwezo wa kununua utakuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme tulishaanza kupeleka mbuzi kupitia ndege zetu za ATC Dreamliner kupeleka mpaka Dar es Salaam na baadaye kuchukuliwa na Emirates kupelekwa Mashariki ya Kati huko. Sasa leo tunaona samaki, tunaambiwa mara ya mwisho ndege ya mwisho kubwa kubeba samaki ni mwaka 2008 kama sitakosea, wataalamu watanielekeza. Leo ni 2019, ni 2020. Mapinduzi makubwa sana yaliyoletwa na Dr. John Pombe Magufuli. Na sisi kama mkoa tumejipanga, tuna maeneo ya uwekezaji, tuna maeneo mwekezaji yoyote serious akitaka kuja kuwekeza tunampa maeneo bure, yeye anaingia gharama za umiliki tu, lakini hakuna ile longolongo ya zamani kwamba nenda kalipe fidia kwa wananchi, mara unababaishwa na madalali. Hapana, njoo ofisi ya mkuu wa mkoa, tunakupeleka ofisi za wakuu wa wilaya, unapewa eneo la kujenga kiwanda bure. Unachoingia gharama ni gharama za umiliki, ambayo hiyo ni kuweka iwe mali yako. Sasa yote haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na sisi tunayasimamia. Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa yanakuja. Mheshimiwa Rais wetu anatupeleka mahali salama, na niseme tu wote tujue kwamba kwenye kujenga ushirikiano wa Afrika Mashariki, hii ndio dhana yake.